Habari gani na nikukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani. Utakuwa nami Captain Michael Malue nikikuletea habari hizi za kimichezo ambazo zimejiri katika dawati letu usiku huu. Tuanze na habari za hapa nyumbani na moja kwa moja tunaangalia kuhakikisha sekta ya michezo nchini inapiga hatua. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesema ipo mbioni kukamilisha sera mpya ya michezo nchini ya mwaka 1995 ili iendane na mahitaji ya jamii kwa sasa. Mwanamchezo mwenzetu Raymond Nyamyula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akijibu swali lililoulizwa na mbunge wa Kilolo Venance Mwamoto kwa niaba ya mbunge wa Songea Mjini Dr. Damas Ndumbaro lililohoji mpango wa serikali kuhusu marekebisho ya sera ya michezo ili iweze kuendana na mahitaji ya sasa ya jamii, Waziri wa Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali ipo katika mchakato wa kurekebisha sera mpya ya michezo ya mwaka 1995.
Serikali iko katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha maboresho ya sera ya michezo ya mwaka 1995 na sera mpya tutakayoipitisha ndani ya mwaka huu itakuwa msingi wa sheria mpya ya michezo nchini.
Dr. Mwakyembe pia amesema wizara yake imetenga bajeti ya shilingi bilioni 1 na shilingi milioni 263 ili zitumike katika maandalizi ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 yatakayofanyika mwakani hapa nchini.
Serikali inatenga bajeti kila mwaka kwa ajili ya michezo nchini ambayo inaendana na ukubwa wa mashindano yanayotukabili. Kwa mfano, mwakani Tanzania ni mwenyeji wa mashindano ya AFCON ya mpira wa miguu kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Hivyo mbali na vyanzo vingine vya fedha, Bunge hili tukufu limeidhinisha shilingi bilioni 1 itumike kuboresha miundombinu ya kiwanja cha Taifa na kiwanja cha Uhuru na shilingi milioni 263,619,000 kwa maandalizi mengine yanayohusiana na AFCON.
Katika hatua nyingine, ili kuepukana na malalamiko mengi ya michezo kwenda katika vyama vya kimataifa, Waziri Dr. Mwakyembe amesema watapokea maoni ya wadau wa michezo nchini ili kuona kama kuna ulazima wa kuunda chombo cha kushughulikia malalamiko hayo.
Bado mpaka sasa sijaona kama utaratibu tulioweka chini ya Baraza la Michezo Tanzania na chini ya mashirikisho yanayohusika ya michezo kwamba umeshindikana kiasi cha kuunda chombo kingine kipya, lakini sisi kama wizara tuko tayari kupokea maoni kutoka kwa wanamichezo kama Mwamoto tuweze kuelewa umuhimu wa kuunda chombo kipya sasa hivi.
Dr. Harrison Mwakyembe amesema anaweza kupokea maombi ya wadau wanaotaka kutumia sehemu za kumbi za uwanja wa Taifa kwa ajili ya matumizi ya michezo mingine kama ngumi na mpira wa pete.
Huo Dr. Harrison Mwakyembe leo asubuhi akiwa bungeni Dodoma wakati wa maswali na majibu ameipongeza Simba kwa kutinga fainali ya michuano ya Super Cup huko nchini Kenya. Jumapili hii Simba itacheza fainali ya Super Cup na Gor Mahia ya Kenya kwenye uwanja wa Farha huko Nakuru nchini Kenya kuanzia saa 9 alasiri. Bingwa michuano hiyo atapata nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Everton huko nchini England.
Nitoe pongezi kwa mabingwa wa ligi ya Tanzania Bara Simba kwa kufanikiwa kutinga fainali ya michuano ya Super Cup nchini Kenya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Simba wamethibitisha kuwa hawakupata ubingwa wa Tanzania Bara kwa kubahatisha, bali kwa soka la viwango. Na sasa wanaingia fainali kupambana na mabingwa wa Kenya.
Saa 72 baada ya CECAFA kutangaza ratiba ya michuano ya kombe la Kagame, huku Yanga ikipangwa kundi C na Simba, kwa hali ya kushangaza klabu ya Yanga imetangaza kujitoa katika michuano hiyo. Mwenzetu Tumze Karugira alikuwa shuhuda.
Jumanne wiki hii, Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA limetangaza msimu mpya wa michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Juni 29 mwaka huu. CECAFA kupitia kwa katibu wake Nicholas Msonye alitangaza makundi ya michuano hiyo, huku Yanga ikipangwa kundi C pamoja na Simba, Dakadaha ya Somalia na St George ya Ethiopia. Jana jioni Yanga imepeleka kwa shirikisho la soka Tanzania TFF maombi ya kujitoa katika kombe la Kagame ikidai ina muda mchache wa kujiandaa na michuano hiyo. Tofauti na matarajio ya wengi kwamba Yanga ingetumia michuano ya kombe la Kagame kama sehemu ya maandalizi ya mechi zake za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu hiyo imesema haioni nafasi ya wao kushiriki michuano hiyo na inaweka nguvu katika kombe la shirikisho tu.
Kama unavyofahamu, Ratiba ya Kagame imetoka na inaonyesha kwamba fainali ya mashindano ya Kagame itakuwa tarehe 13 na sisi tuna mchezo tarehe 16 wa CAF Confederation Cup Nairobi. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ufinyu wa ratiba na wachezaji kupata na wasaa wa kupumzika umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo uongozi ukaona tu kuna haja ya kuwapa wachezaji mapumziko, na hivi tunavyozungumza sasa hivi wachezaji wetu wako kwenye mapumziko. Benchi la ufundi limewapa wiki 2 za kupumzika na watarudi hapa tarehe 25 mwezi wa 6 kwa ajili ya kuanza matayarisho ya michezo ambayo itafuata. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi tunaweza kusema ni kama wachezaji wetu hawapo tayari, wako kwenye mapumziko. Sasa mashindano ya Kagame ni mashindano makubwa, huwezi kuingia kwa ajili ya kujaribu. Unatakiwa uingie ukiwa kamili ili uweze kushindana na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo uongozi umeona ni vyema sasa ukajiweka pembeni na kuandaa matayarisho ya mashindano mengine ambayo yatakuja, na pia kuwapa wachezaji wasaa wa kupumzika.
Habari zinasema kuwa uwezekano wa timu ya APR ya Rwanda, AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mojawapo ndiyo itakayopewa nafasi ya Yanga. Wakati Yanga ikiona haiwezi kuwa na muda wa kujiandaa na kombe la Kagame, APR na AS Vita wao wameomba kushiriki michuano hiyo ili kujiandaa na mechi za kafu za hatua ya makundi. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Asante Sports Lady Timzo Karugira. Tukiachana habari hizo, Tottenham Hotspur, mchezaji Victa Wanyama raia wa Kenya yupo nchini kwa mapumziko, ambapo ameamua kufanya mapumziko hayo huko visiwani Zanzibar. Mwenzetu Ashim Ibu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hiki ni kipindi cha mapumziko na ligi nyingi duniani zimemalizika. Nyota wa klabu ya Tottenham Hotspur ya England, Victa Wanyama, yeye ameamua kuitumia Zanzibar kama mahali pa mapumziko. Mapema wiki hii Wanyama ametumia usafiri wa boti ya Kilimanjaro kwenda Zanzibar katika mapumziko hayo, huku akionekana kuwa na furaha kubwa ya kuzuru tena Tanzania. Kiungo huyo wa Spurs hakusita kusifia usafiri safi wa boti ya Kilimanjaro aliotumia kutoka Dar es Salaam kuingia visiwani Zanzibar.
Saa hizi nimeona hii ni very comfortable na enjoy safari yangu. Na pia ningesema ningeshukuru sana kwa sababu huduma ya hii boat ambayo ni Azam 6 ni the best. Unafikiria, yani unaona usafiri tu, unaona vitu vingi, unaweza ukatoka nje, uko na bahari, uko na mambo mengi island. Nafikiria ni usafiri mzuri sana, ndio maana nimechagua kuja na Azam 6.
Kiungo huyo wa Spurs raia wa Kenya hakusita kusema migogoro katika soka ndio chanzo cha kudorora kwa mchezo huo, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na sehemu nyingine. Migogoro imekuwa ikiua kabisa maendeleo ya soka.
Migogoro na kutoelewana ndio kunachangia soka kurudi nyuma, na watu wakiwa na hiyo umoja, wakishikana pamoja, mpira wetu utaenda juu zaidi.
Wanyama ambaye amefanya mapumziko hayo katika hoteli ya kisasa ya kitalii ya nyota 5 Hotel Verde iliyoko Zanzibar, amesema anatamani kupata muda wa kukutana na watoto wanaotamani kucheza soka kama yeye ili awatie moyo kupitia mafanikio yake.
Raha yangu pia ni kuinspire vijana wadogo, na nikapata nafasi kama hiyo pia itakuwa ni nzuri. Tutapatana nao, tukashauriana, tukabadilishana mawazo, alafu maisha inaendelea.
Hata hivyo, Wanyama amesema yeye amefanikiwa kucheza soka katika ngazi za juu kutokana na nidhamu. Hivyo amekiri nidhamu ndio kila kitu katika maisha ya mwanasoka ili aweze kufanikiwa.
Ni jambo nzuri sana, unajua ukikuwa unacheza mpira lazima ukuwe na nidhamu na uwe hiyo ukuwe aggressive na pia ndio mambo yatafunguka, ukuwe unajituma.
Shauku ya Wanyama ni kununua nyumba visiwani Zanzibar siku moja. Tena nyota huyo ameenda mbali kwa kusema anatamani kuishi eneo la mradi wa nyumba za kisasa zinazojengwa Fumba, ambazo ni miongoni mwa miradi inayomilikiwa na Said Salim Bakhresa.
Ni mahali unaweza penda kuishi, mahali imetulia, mahali nzuri sana. Na pia mimi mwenyewe nategemea kufanya kitu, labda kuchukua moja hapa, itakuwa ni, nafikiria ni mradi mzuri sana.
Victa Wanyama, kiungo wa Tottenham Hotspur. Tukiachana na habari hizo, mchezo wa hisani wa kuchangia elimu hapa nchini unataraji kufanyika kesho katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa kuzikutanisha timu ya Mbwana Samata Ali Mbwana Samata na Ali Kiba, timu hizo zikiwa na mchanganyiko wa wachezaji wakongwe na wanaowika kwa kipindi hiki. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mohamed Mohamed.
Mapema hii leo Mbwana Samata akiwa na kocha atakayeongoza kikosi chake Jamhuri Kiwelo Julio amesema timu yake imejipanga kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho na kuwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani ili kuweza kutimiza lengo la kusaidia sekta ya elimu.
Kwamba okay, lengo linafahamika kwamba tunataka tusaidie elimu na nini, lakini vile vile ni kuwapa watu burudani, kutengeneza ushirikiano baina ya vijana ambao wamepata umaarufu na ambao wanaweza kuisaidia Tanzania kwenye jambo moja au lingine. Kwa hiyo ukiondoa kwamba lengo tunataka tusaidie pati fulani ya elimu, lakini vile vile kutengeneza ushirikiano na siku nyingine linapotokea jambo lolote kuweze kuwa na mshikamano wa vijana ambao wamepata umaarufu kuweza kusaidia na kuwa katika jamii, kwamba kwa pamoja isije kuwa tumetoka tumeenda sehemu fulani tukaanza kujiona kwamba jamii yetu ambayo ilitupokea, ambayo tulikuwa nayo kipindi cha nyuma, tukaanza kuidharau. Kwa hiyo lengo lingine ni kwamba tutengeneze mshikamano, turudi katika jamii na kwa tunasaidia katika jamii kwa njia moja au nyingine.
Kocha mwenye maneno mengi hapa nchini Jamhuri Kiwelo Julio ametamba kuwa hana shaka na timu yake kufanya vizuri kwenye mchezo huo kwa kuwa kikosi chake kimesheheni wachezaji wengi wenye vipaji vya soka.
Lakini nasema nafurahika, nafarijika kuona Samata amepita kwenye mikono yangu, lakini yuko vizuri na anatuwakilisha Watanzania. Kwa hiyo tunafurahi vile vile kuwaona kama kina Msuva, kwa sababu kesho watakuwepo. Kuna wachezaji wengine ambao kina Faridi Musa nao watakuwepo, wote ma professional. Kwa hiyo ni kusema kweli ni jambo kubwa na zuri ambalo Samata amelifanya. Kwa hiyo ni waombe wafanyabiashara, serikali as well, tukumbuke kwamba kama kuna watu wenye IQ kubwa kama hii wanaweza kufikiria kitu kama hichi, basi tuwasapoti ili tuweze kufikisha Tanzania yetu ya mafanikio.
Tambo na majigambo ni moja ya vitu vilivyotawala kuelekea mchezo huu wa hisani, hasa tambo hizo zikichagizwa na maneno ya ucheshi kutoka kwa wasemaji wa timu hizo. Msanii wa vichekesho hapa nchini Joti, yeye ni msemaji wa timu ya Samata, naye alikuwa na haya ya kusema kuelekea mchezo huo.
Tumejipanga vizuri kabisa. Vijana wangu wako hoteli mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Huyo kijana wangu Kaseja ambaye ndo golikipa, huo ulalaji kwenye hoteli sijai kuuona. Na kama mnavyojua Kaseja ni mdakaji mzuri sana, na nilimwambia kabisa kwamba nakuomba ukiwa pale golini kwako, mchezaji yoyote wa upinzani asikuone kama yeye ni golikipa, aone kama ameweka container kwenye goli. Lakini kwa kuwa msemaji pia nimepata bahati nyingi sana, kwa sababu hata kupitia kwenye mtandao wangu pale utaona nimefanya fujo fujo sana, nimeonyesha kwamba nina uwezo wa mpira. Mimi ni sio msemaji tu, mimi ni msemaji afu pia ni mchezaji. Imefikia hatua mimi wamenifananisha mpaka na Manara kwa kuongea. Kwa hiyo kama mimi nimefananisha na Manara, maana yake Manara na wakati mgumu na kibarua chake.
Mchezo huu umeandaliwa maalum kwa ajili ya kutafuta pesa ambazo zitasaidia kuchangia elimu hapa nchini. Hivyo wadau na wapenzi wa soka mnaombwa kujitokeza kwa wingi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kwani kufika kwako kutasaidia elimu ya Tanzania.
Naam, hiyo ni taarifa ya kina Mbwana Samata pamoja na Ali Kiba, ambapo tunategemea hapo kesho kupata burudani nzuri. Baada ya mapumziko mafupi, tukirejea hapo tutaendelea na habari zingine za kimichezo. Naam, asante na kushukuru kwa kuendelea kuwa nasi katika Mshikemshike Viwanjani, na tunaendelea habari zetu za kimichezo. Maandalizi kuelekea michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 maarufu kama Uhai yamekwisha kamilika, ambapo timu zote 16 zimekwisha wasili katika kituo mkoani Dodoma yanakofanyika mashindano hayo. Kwa mujibu wa ratiba, hapo kesho Jumamosi zitapigwa mechi 4. Mechi za awali 8 mchana zitawakutanisha Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar. Majira ya saa 10 zitapigwa mechi 2, Mbeya City dhidi ya Mbao FC na Mwadui dhidi ya Maji Maji. Tukiachana na habari hizo za World Cup, moja kwa moja tuende kuangalia mchezaji bora wa mwezi. Idi Chilunda wa Azam FC amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Chilunda ametoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili Jacob Masawe wa Ndanda FC na Edward Shija wa Kagera Sugar katika uchambuzi uliofanywa wiki hii na kamati ya tuzo hizo. Chilunda aliisaidia Azam kufunga mabao sita kwa mwezi huo, ambapo kati ya mabao hayo matatu ni hat-trick alifunga katika mchezo mmoja. Kwa mwezi huo Azam ilicheza michezo minne na kupata pointi 9 baada ya kushinda michezo mitatu na kufungwa mmoja, ikibaki katika nafasi yake ya pili, na Chilunda hakuwa na kadi yoyote. Tukiachana na habari hizo, tunakwenda kwenye habari za UMITASHUMTA. Mashindano ya Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania UMITASHUMTA yamezinduliwa leo kwenye uwanja wa Filbert Bayi uliopo Kibaha mkoani Pwani. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, mgeni rasmi ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Pwani Zuberi Samataba amewatangazia wakurugenzi wa halmashauri zote kuhakikisha wanatenga fungu la fedha kwa ajili ya mchezo kama hiyo. Hii hapa ni taarifa ya Mariam Songoro.
Mashindano ya UMITASHUMTA yamezinduliwa leo kwenye uwanja wa Filbert Bayi uliopo Kibaha mkoani Pwani. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, katibu tawala wa mkoa Bwana Zuberi Samataba amewaagiza wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha wanatenga mafungu ya pesa kwa ajili ya mashindano kama haya.
Michezo hii inahitaji uwekezaji mkubwa, inahitaji bajeti ya kutosha kuingiza timu katika ngazi ya shule, ngazi ya halmashauri na hata kuja kuunda timu ya mkoa. Kwa hiyo ili kufanikisha hili na ili kuweza kuwa na timu bora zenye ushindani wa kutosha katika ngazi zote, lazima tuwe na uwezo mkubwa wa kifedha.
Aidha, ameongeza kuwa kutokana na kuwa na changamoto ya ukosefu wa kiwanja, mkoa kwa sasa wana mikakati ya kuwa na uwanja.
Mkoa wa Pwani hatuna uwanja wa michezo. Tunategemea Filbert Bayi hapa au Ruvu.
Kwa upande wa wanafunzi nao walikuwa na haya ya kusema.
Kiukweli nimejiandaa vizuri na natarajia nifanye vizuri ili niweze kufika ngazi ya mkoa.
Ili ile timu inapofika ikute tayari tumekwisha kujipanga.
Tujalia tena mkoani vizuri.
Basi
Timu hizo zipo kambini kwa siku 3 na timu itakayopatikana itashiriki mashindano yanayotarajiwa kucheza huko mkoani Mwanza. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Uzinduzi wa michuano ya kombe la Maganga unaendana na ufunguzi rasmi wa uwanja wa Endi umefanyika mkoani Geita, ambapo katika mchezo wa ufunguzi Toto FC ya Tabora imeifunga Black Mamba FC ya Geita kwa penalti 6-3. Esther Sumira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akisoma risala ya uzinduzi wa ligi hiyo, msimamizi wa mashindano hayo amesema lengo la kuanzishwa kwa ligi hiyo ni kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji kwa vijana, ikiwa ni hatua ya kuandalia mazingira ya ajira kupitia mpira wa miguu.
Wanamichezo na viongozi na mashabiki kuwa mabalozi katika maeneo yao ya kuiasa jamii kutokujihusisha na kupinga vikali vitendo vyovyote vya kiuhalifu yakiwemo mauaji ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Sisi wanamichezo tunaamini ya kuwa tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kuwabaini wahusika wa vitendo hivyo vya kiuhalifu na kuwatolea taarifa kwa vyombo vya usalama kwa hatua zaidi.
Michuano ya soka ya Ndondo Cup imezinduliwa leo kwenye uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam, ambapo katika mchezo wa ufunguzi wa kundi A Mabibo Market wameifunga Keko Furniture kwa mabao 3-2. Akizungumza muda mfupi baada ya uzinduzi wa michuano hiyo, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema amefurahishwa na jinsi waandaaji wa Ndondo Cup walivyofuata taratibu za uandaaji.
Kwanza kama mnakumbuka huko nyuma niliwahi kuzungumza wakati naongea na wahariri wa vyombo vya habari vya michezo kwamba mashindano holela lazima yafuate utaratibu, yapate kibali kwa shirikisho. Watu hawakuelewa, waliyachukulia kwa tafsiri mbalimbali, lakini nadhani wenzetu waandaaji wa ndondo walielewa kauli yangu, kwa sababu maana ya kwamba wapate kibali cha TFF sio kwamba ni wapate kibali kutoka TFF taifa. Kuna wilaya, kuna mkoa ambao wanasimamia. Kwa hiyo waweze kupata baraka, lakini haya mashindano pia alikuwa tunataka yaweze kuleta tija, yasichezwe wakati ligi zetu zinachezwa.
Timu ya soka ya wanawake ya JKT Queens imewasili salama jijini Mwanza tayari kwa mchezo wao dhidi ya Alliance utakaochezwa Jumamosi hii Kwenye uwanja wa Nyamagana. Baada ya kuwasili Mwanza, kikosi cha JKT Queens kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja, huku kocha wa timu hizo mbili wakitamba kufanya vizuri kwenye michezo hiyo.
Katika timu ambazo naziheshimu pamoja na Alliance, wapo organized, wanafanya mazoezi kwa pamoja, wanafuata maelekezo ya mwalimu na kwa mechi ya kesho itakuwa mzuri zaidi, na sisi tumejipanga zaidi na tunaheshimu Alliance na wachezaji wangu wataingia wakijua tunacheza.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza na JKT Queens, tukifahamu kwamba ni timu bora, timu yenye uwezo mkubwa, nasi tumejiandaa kukabiliana nao ili tuweze kupata pointi tatu muhimu.
Na taarifa hiyo basi ya JKT Queens ndio imetufikisha mwisho wa Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Kwa niaba ya timu nzima ya Mshikemshike Viwanjani, mimi naitwa Captain Michael Malue. Kwa sasa nikutakie tu uangalizi mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika Azam 2 na Azam Sports 2. Asante, alamsiki.